Ndugu wangu, naona umekuja. Karibu sana. Naona umekuja na ugeni.
Ni kweli blaza, ni siku nyingi sana sijaja hapa kwako kutokana na harakati, si unajua watoto wa kiume lazima tutafute. Pia sijaja hivi hivi, nimekuja na surprise kama ulivyosema.
Yeah. Ndio.
Huyu ni mchumba wangu, I mean mke wangu mtarajiwa, anaitwa Loveness.
Ndio.
Loveness, huyu ni blaza wangu, anaitwa Imo.
Nimefurahi kumfahamu.
Loveness, karibu sana nyumbani.
Asante shemeji.
Ndugu wangu. Ndugu wangu umekuwa sasa hivi. Umekuwa. Na umenifundisha kitu.
Jax, unaweza kuniambia huyu ni nani yako?
Baby, huyu ni rafiki yangu
Rafiki yako. Rafiki yako anakutumia meseji ya mapenzi.
Loveness. Mbona saizi ni swala la kawaida tu mtu kuitwa mpenzi?
Rafiki yako amekumisi, si ndio? Utaacha lini tabia yako ya kimalaya? Shida yako nionekane mimi sio mwanamke mzuri mbele ya kaka yako? Shida yako mimi nionekane ni mwanamke mbaya kwenye familia yenu. Hivi ukoje?
Loveness.
Unasemaje? Umenileta kwa kaka yako kunitambulisha au kunidhalilisha? Siwezi kuendelea kuwa na wewe. Nimechoka. Nimechoka drama zako za kila siku. Unaweza ukaendelea na lile unaloona kwako ni sahihi.
Loveness. Loveness.
Niache, niache.
Loveness, naomba unisikilize. Loveness. Loveness.
Niache. Unasemaje? Unaniona mimi ni mwanamke wa kuendesha endesha kama gari bovu?
Loveness. Nafahamu ya kuwa nimekukosea. Natambua kwa sasa sisi ni watu wazima. Tunapaswa kufanya maamuzi kwa kutumia busara sana na sio hasira. Hiki tulichokionyesha mbele ya kaka, mimi binafsi sijapenda, hata kama nimekukosea. Tulipaswa kutenga muda wa kuzungumza hili jambo. Loveness, mwanadamu ameumbiwa makosa na makosa ndio sehemu ya kujifunza. Mimi nimejifunza kwa haya yaliyotokea. Naomba tafadhali nipe nafasi moja ya mwisho.
Nafasi moja. Nimekupa nafasi ngapi? Nimekupa nafasi ngapi unazichezea? Unataka nafasi gani kwenye moyo wangu Jax? Unataka nafasi gani?
Najua Loveness, umenipa nafasi nyingi sana, lakini nilikuwa mjinga wa kutojua thamani ya nafasi ambazo ulikuwa unanipatia. Lakini kwa sasa nakuahidi kukupenda, kukujali, kukulinda, kukuthamini na kuijua thamani ya penzi lako kwangu. Haya yaliyotokea yote hayatojirudia kamwe. Tambua kwa sasa nafasi yako kwangu ni kubwa sana, na mimi ni sawa na mfanyabiashara. Tambua ya kuwa hakuna mfanyabiashara ambaye anakubali hasara kwenye biashara yake. Hivyo basi, sitoruhusu hata siku moja utoe machozi katika mapenzi yetu, maana nikiruhusu utoe machozi ni sawasawa na mfanyabiashara kupata hasara. Tafadhali Loveness, naomba unisamehe.
Utafananisha na biashara? Jax, nimechoka.
Blaza,
Sasa unafanya nini mdogo wangu?
Nikajua ni umeniletea shemeji, umenitambulisha vizuri, na shangaa tena umetokea hivi. Nini tena mdogo?
Ah, blaza. Mistake tu imetokea. Mimi nilipoingia SMS nikajua ni simu ya pesa au kuna mishe, inabidi nifuatilie. Sana kuja kushangaa ni ule mchepuko wangu. Alafu sikutegemea kama anaweza kutuma message mida kama hii. Sijui kajichanganya wapi.
Ndugu wangu bado hujabadilika tu. Sasa kuna mambo yenu yale ya kuweka blacklist, yale mnaikaga blacklist. Wewe umeshindwa nini kuweka blacklist? Unaweka blacklist kwa muda fulani, ukitoka hapo na sasa una dada watu kaondoka kakasirika. Afu dada watu alikuwa mzuri vile jamani. Nilizani mdogo wangu umebadilika, nichukue mfano wako na mimi nitafute shemeji yako. Lakini hivi mdogo wangu, man.
Sasa nisikilize blaza. Mimi yule namuweza. Umeelewa? Mimi najua namna ya kuongea naye. Hapa nimekuja tu kukupa hii taarifa nikuweke sawa kwamba ujue mimi nitaenda kulimaliza. Kwa sababu yule yupo mikononi mwangu mimi. Najua sawa hiki kitendo kimemkwaza, lakini naamini ananisikiliza sana. Nitatumia ujanja ujanja yangu. Wewe unajua blaza wewe tumetoka wapi bwana?
Ah, mimi nakujua, ndio maana nikashangaa mtoto anaondoka hapa kwa hasira hivi.
Sasa
Ila mwanangu utamaliza, mdogo wangu utalimaliza hivi.
hili linaisha, afu nakuhakikishia nitakuletea tena hapa.
Hamna shida. Ah, huyu huyu. Hamna shida.
Lazima nikuletee. Kwani una wasiwasi na mimi?
Ah, mimi nakukubali. Ah, jembe langu yani wewe. Hamna shida mdogo wangu. Mimi kwa niingie ndani basi.
Basi poa, hamna noma kaka. Mimi ngoja nimwahi nikarekebishe mazingira.
Ah, poa. Ah, poa.
Usitake kuniambia kile nilichokuwa nakifikiria katika akili yangu ndio hiki ambacho nakiona hapa. Haya, nini huko kimetokea?
Waswahili husema jambo usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Kule tulikoenda, kilichotokea ni udhalilishaji mtupu. Jackson ananipeleka kwa kaka yake kunidhalilisha mimi, nadhalilishwa mbele ya kaka yake. Nimfanyie nini? Nifanye nini ajue? Ajue kwamba nampenda. Kwa ufupi tu hivi, nimechoka na vituko vyake. Vituko kila siku. Nimechoka.
Hapana wifi, usiongee maneno hayo. Tu mimi nikwambie, ndugu yangu Jax bado mdogo na wewe bado mdogo, na nyinyi wawili mnapendana mno. Mimi hilo nalijua. Kinachotakiwa wewe ni kuvumilia katika maisha yoyote ya ndoa, hata kama bado hujaingia kwenye ndoa, kikubwa ni uvumilivu. Kila unawaona sio uone kama wameanza tu hivi kwa raha, lazima kupitia vipingamizi vingi sana mpaka kufika lile lengo mnalolitaka. Mimi naomba uvumilie, si unanielewa? Vumilia, usikate tamaa.
Nimemvumilia sana. Nimevumilia sana. Nimempa nafasi nyingi. Bado hazitendei haki. Nimpe nini? Nimfanyie nini mimi? Wifi, nimechoka. Naomba uniruhusu niachane naye.
Makubwa haya, Jax kashakinukisha huko. Nimemchoka. Yaani mdogo wangu huyu nimechoka mimi kabisa.